Nigga full of love, love. Yeah, he got it, he got it, he got it.
Hujambo na karibu kwenye red carpet ya VOA upate mambo mbalimbali ya filamu, muziki, televisheni na burudani kwa jumla. Na kupata haya basi utakuwa nami Sunday Shomari, na kwenye kipindi cha Zulia hii leo tutakuwa na msanii kutoka Ghana, Gambo, na mengineyo mengi. Karibu fuatane nami, lakini basi moja kwa moja tuanze na baadhi ya mambo muhimu ya habari za hivi punde za burudani kote ulimwenguni. Idris Elba amepeleka uchezaji wake wa filamu wa hali ya juu na upendo wa nafasi ya mpelelezi kutoka kwenye skrini ndogo hadi kubwa katika filamu ya Luther the Fallen Sun. Mfululizo wa filamu hiyo maarufu sana ya televisheni ya Uingereza ulitamba kwa misimu minne kati ya mwaka 2010 na 2019, na kwa usaidizi uliopata kwa sehemu kurushwa kwenye mtandao wa Netflix, show hiyo imepata wafuasi wengi zaidi.
Challenge, but it was a
Ilikuwa ni changamoto, lakini ilikuwa kitu kizuri. Hii ni zawadi inayoendelea kutokea kwangu. Nimeigiza muhusika huyu kwa miaka 10 na hapa ninaichukua kutoka kwenye TV hadi kwenye filamu, jambo ambalo ni adimu. Unajua, mara nyingi hii haifanyiki vizuri sana. Baadhi ya watu watakuwa wanasema walipaswa kuacha kama kipindi cha televisheni, lakini tunajiamini sana kuhusu hili. Tunajisikia vizuri. Tunasikia kama Luther, lakini pia tunahisi ni habari kubwa.
Na tuna shauku. Lohan alifunga ndoa na mtaalamu wa masuala ya fedha Badar Shamas mwaka 2022, gazeti la People liliripoti. Ujumbe uliotumwa kwa mwakilishi wa Lohan haukurudishwa mara moja. Mwigizaji huyo mwenye umri wa miaka 36 ambaye wakati mmoja alikuwa tegemeo la magazeti ya udaku ameishi ng'ambo kwa miaka kadhaa na hakuonekana hadharani. Hivi karibuni alirejea kwenye kuigiza akiigiza katika filamu Falling for Christmas ya Netflix mwaka jana na kuwa nyota katika vichekesho vya kimapenzi vya Netflix vinavyotarajiwa Irish Wish. Mashabiki wa Michelle Yeoh huko Kuala Lumpur siku ya Jumanne walisifu ushindi wake wa Oscar kama chanzo cha fahari kwa Malaysia. Mama huyo mwenye umri wa miaka 60 alikuwa mwanamke wa kwanza wa Kiasia kushinda tuzo ya mwigizaji bora kwa uigizaji wake katika Everything Everywhere All at Once. Alizaliwa katika jimbo la kaskazini la Perak. Yeoh alijifunza kucheza ballet tangu alipokuwa na umri wa miaka 4, lakini jeraha alilolipata lilimaliza ndoto zake za kucheza.
It gives us more pride and
Inatupa fahari sana na inatufanya Malaysia kujivunia zaidi kama zilivyo nchi nyingine kama USA. Watu kutoka nchi mbalimbali wanatujua sasa sisi ni wa Malaysia.
People from another country, they know us, we are Malaysians.
Na wiki ya mitindo ya Seoul ilizinduliwa wiki hii kwa nyota wengi wa Korea Kusini wakitembea kwenye zulia la bluu. Sherehe hizo za ufunguzi zilivutia washawishi na wasanii maarufu akiwamo balozi rasmi wa Seoul Fashion Week New Jeans, bendi mpya ya muziki wa pop wa Korea ambayo iliiteka Korea Kusini kwa wimbo wake wa kwanza Attention mwaka jana. Na wanafunzi kadhaa wanaohitimu masomo ya udaktari nchini Tanzania wanaripotiwa kutoweza kupata ajira, na kulingana na utafiti wa mashirika yasiyo ya serikali kuna karibu madaktari 2,000 kwa hivi sasa ambao hawana ajira, ingawa serikali haijatoa takwimu rasmi. Kutokana na hali hiyo basi, madaktari hao wanalazimika kutafuta kazi nyinginezo ili kuweza kukidhi mahitaji yao ya maisha. Mwenzangu Abdu Shakur Abud amezungumza na moja ya madaktari hao ambaye amegundua kwamba ana kipaji cha kuimba na amepanda jukwani na kuanza kuimba, akisema licha ya kuwa msanii hatoacha kufanya kazi yake ya udaktari aliyosomea. Tupate mambo.
Fatma Saidi Msafiri, asante sana kuungana na Sauti Amerika. Wewe ni daktari na wakati huo ni mwimbaji. Nini kimekusababisha ubadili au uendelee na fani mpya ya uimbaji?
Kwanza kabisa kuna msemo wa Kiingereza unasema once a doctor you always be a doctor. Kwa hiyo sijaacha udaktari, lakini pia sasa hivi nimeamua kuwa serious na muziki ambao nilikuwa nikiufanya kuanzia nikiwa mdogo, kuanzia nikiwa shule, kuanzia nikiwa university, lakini nilikuwa sijachukulia uzito kwa sababu nilikuwa natamani kumalizana kwanza na taaluma yangu ya udaktari. Kwa hiyo sasa hivi ambapo nimemaliza, nishapata degree yangu, nikaona ngoja nirudi tena kwenye muziki, na sasa hivi nimejikita sana kwenye muziki na Naenda studio, natoa nyimbo na naburudisha.
Venye nazungusha hilo zaga, dano dano nazopiga baba, unaninogesha like baba.
Kwa hivyo umesema muziki wa kwanza na wa pili unatofautiana. Muziki wa kwanza wako Asali. Asali hasa ni nini? Maanake umetengeneza vizuri kabisa asali, asali ya kula, asali ya nyuki.
Hapo kwenye asali nilikuwa namaanisha asali ya kula. Asali, yani something, yani kitu ambacho ni kitamu. Kwa hiyo nimeelezea mapenzi ambayo ni matamu kiasi kwamba huyo dada anayeelezea pale yamemchanganya kiasi kwamba hajielewi anafanya nini. Like ukisikiliza kidogo kuna sehemu anasema I'm losing my mind. Kwa hiyo yani ameonja asali kiasi kwamba anapoteza yani akili yake haijawa tena the same.
Kwa hivyo ulivyosema hivyo sauti yako, hebu nipie kibeti moja hivyo mbili katika nyimbo hiyo.
Okay. Venye nazungusha hilo zaga, dana dana nazopiga baba, unaninogesha baba, nanogewa nina jamhasai, hasira za nini kukata roho, tule maini ile kikangaro, sema na mimi I don't know, oh baby na mimi niko loyal.
Acha nimumunye maneno ya watu sijali, roho ziwaume.
Safi sana, safi kabisa.
Nashukuru, nashukuru.
Kwa hivyo hiyo unazungumzia mapenzi, halafu nyimbo yako ya pili ambayo mdundo pia ni tofauti inazungumzia kuhusu nini?
Sasa wimbo wangu wa pili nikajaribu kuzungumzia mapenzi ndio, lakini ni mdada ambaye ameumizwa sana kwenye mapenzi. Kwa hiyo mdada humu kwenye hii nyimbo analia, hataki tena mapenzi, amekoma tena kupenda. Kwa hiyo ni kitu tofauti na asali sasa.
Kwa hivyo Kiranga inazungumzia mambo tofauti kabisa. Hebu tusikilize Kiranga kidogo.
Kiranga, okay. Kiranga ranga komo kiranga, ah, nimekoma. Si wa Ramadhani wala wa Shabani, miwa kutangatanga ya mapenzi jamani, nimefutika ramani kawa baniani, akanipa majanga tena mi sitamani. Yeah.
Kwa hivyo hivi sasa una nia gani ya kuendelea? Maana kuna moja mtu atajiuliza, wewe unaendelea kuwa daktari, akikusikiliza unaimba nyimbo za mapenzi atauliza huyu daktari kazi yake vipi, tunamwamini vipi au tunamsikiliza vipi, tunamchukulia vipi? Sio jambo la kawaida kuona daktari anakuwa mwimbaji.
Kwa kweli sio jambo la kawaida kuona daktari anakuwa mwimbaji, lakini mimi kama Fatma, mimi kama Feti, nataka nitoe hiyo dhana kwamba daktari hawezi kuwa mwanamuziki. Yaani hivi ni vitu viwili tofauti na inategemea ni jinsi gani unaviweka. Na mimi nataka nihakikishie jamii yetu inayotuzunguka kwamba unaweza ukawa daktari na ukafanya mambo ambayo ukaunganisha udaktari na usanii na ukaleta impact kubwa kwenye jamii kama ambavyo mimi nafanya sasa hivi.
Asante sana na kutakia kila la heri.
Asante, nashukuru sana.
Wimbo wa msanii kutoka Ghana Taye Gambo wa Girls Girls umekuwa gumzo baada ya mchekeshaji maarufu wa Marekani mwenye asili ya Ghana Michael Blackson na nyota wa zamani wa NBA Shaquille O'Neal kutamba na wimbo huo wakicheza wakati wa weekend ya NBA All Star hapa Marekani. Msanii basi wa wimbo huo Bashir Anan almaarufu Gambo alizungumza nami katika studio zetu kuhusu mafanikio yake. Hebu tuangalie.
Michael Blackson assigned me to his management company.
Video hii imeangaliwa mara milioni 9 kwenye ukurasa wa Michael Blackson. Kwa hivyo Michael Blackson amenisaini kwenye kampuni yake ya usimamizi wa muziki. Alikuwa akienda kwenye fainali ya Super Bowl kwa sababu timu yake ilishiriki fainali hizo. Akasema twende huko tuwaunge mkono. Kwa hivyo tulifikia hapo, nadhani walifanya sherehe kabla ya mchezo huo.
He something dance like that. So he put on the song and then he was doing it with Shaq and posted.
Inafurahisha sana kwa sababu alitoa kauli kwenye podcast iitwayo Drink Champs, na hiyo ilikuwa mara yake ya kwanza kutangaza kuwa anaanzisha kampuni ya usimamizi wa muziki baada ya kujenga shule huko Ghana kwenye kijiji chao, jambo ambalo tunashukuru sana.
Yeah. I mean, we should try the dance.
Yeah, and I think that I would like you to show me that. Yeah,
Yeah, let me play the song right now, so I'll teach you the dance.
Yes, and I'm a good dancer too. I can do that.
We're about to find out.
We can try that, yeah.
Yeah, so you go like this, right? This is Michael Blackson's dance, by the way.
Okay.
So you go like this.
Ah, yeah. Not gonna follow. Low, low. Yeah, he got it. He got it. He got it. Yeah, so that's the dance, man. Good, good. You killed it, man. Thank you. It actually took a while for me to learn how to do this dance, actually. I've been practicing. Yeah, you got it on the first try, too.
Akwaba.
Going again, going on. Oh! Oh, look at that. Sweet ball. Stunning story as well from Bayern. Quick baskets and this is nicely done. That's a beautiful shot.
Yeah, he gets the ball out to Chelsea. Chelsea, Maluach, there's a little bit of right on there. That's a big score.
Oh my word. Chelsea with a and it's all done, dusted.
Yeah, we going to Kigali, baby.
Naam, na kufikia hapo mwana Zulia Jekundu au Red Carpet ndio tunakunja zulia kwa hii leo. Usikose kujiunga nami katika siku zijazo kwenye mtandao wetu pia wa voaswahili.com, hali kadhalika YouTube, Facebook na Instagram. Usahau pia kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.
Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani taxpayer portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.